Bunge la Wananchi. Asanteni wananchi wenzetu. Kwa majina naitwa Bwana Oyugi. I am the National Chairman, Bunge la Wananchi Kenya. Siku ya leo ni siku muhimu na ni siku ambayo wanabunge wameamua kutoa habari kuhusu matamshi ya uongo ambayo juzi tuliona ikitolewa na former Deputy President Rigathi Gachagua katika interview. Vile vile tunataka kueleza misimamo yetu kama Bunge la Wananchi. Today tunataka kueleza ya kwamba we have officially passed our petition, serve our petition to Director of Criminal Investigation to do immediate arrest and investigation against former Deputy President Rigathi Gachagua for false information ambaye sisi kama wananchi tuliona akiongea katika runinga. We want to say to the public and to the government that in our constitution, Article 52A inasema mzuri ya kwamba the burden of proof relies with the accuser. And this is why today we are telling the government to arrest Gachagua, to detain and investigate as the person who said the words which we Kenyans, we cannot believe in. As members of Bunge la Wananchi, we are giving the Director of Criminal Investigation 3 working days. Failure to do so, failure to arrest and investigate Rigathi Gachagua, we shall institute again our constitutional right, Article 37, freedom of demonstration, to pass petition to public authority. We shall picket at the DCIO headquarters until our petition, our request, our demand are adhered to. With those few remarks, much has been read through our press statement, and we are asking Kenyans to stay calm. We are asking our neighbors, Sudan neighbors, to stay calm. We are united. Kenya, we are peace-abiding citizens. We will not allow anybody to cause conflicts, to say anything which might cause conflicts within our country. For those few remarks, Bunge la Wananchi demand for immediate arrest of Bunge la Wananchi demand for immediate arrest of Rigathi. Ashikwe asishikwe? Nani ashikwe? Ashikwe asishikwe? Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Bunge la Mwananchi. Mashinani. Ninajua tulikuwa tunataka kupigia Attorney General, tumpigie tu makofi. Yes. Let me say this. I want to thank the chairman for giving us this platform to air and to clarify our position in the matters. You know, in this country we can do politics, we can talk our local politics, we can do anything. But when it comes to making very serious allegations against the president, you must be able to be held accountable for your allegations. And as Bunge la Mwananchi, because we want to hold leaders accountable, we would like immediate action against Rigathi Gachagua, the former deputy president, because of the serious, very serious allegations that he has made. These are allegations that have the consequences of affecting Kenya's image regionally and internationally. And the ramifications of his allegations are very serious. So we want to ask as Bunge la Mwananchi, we want Rigathi Gachagua to be held accountable for his sentiments. We should not play politics With the serious issues, because he has sensationally alleged that President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, is associated with a rebel militia in South Sudan, which is called the Rapid, yes, in Sudan, which is called the Rapid Support Force. And he has alleged that the president is doing it for his personal benefit of gold in Sudan. So we are asking the relevant agencies that are involved, the Director of Criminal Investigation, the Inspector General of Police, and other agencies must move into action so that Rigathi Gachagua can be made to account for those allegations. We must not make blanket allegations just for political bonga points. There is very some serious allegations that we must not make while playing politics. Let us just play politics. If we want to criticize President Ruto on his policies, let us do so. But we must not, and I repeat, and as Bunge la Mwananchi, we do not stand for such actions, we do not support such actions, and we want Rigathi Gachagua to be made to account for his claims and allegations, and to be summoned or arrested and to table evidence of the allegations he made, allegations which may greatly affect our country. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Habari ya mchana. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Mashinani.
Nafurahi sana kukutana na vyombo za dola hapa ili tuzungumzie tabia mbovu ya aliyekuwa naibu wa rais Bwana Gachagua. Mimi kwangu tangia mwanzo sijawahi mtambua Gachagua kama mtu mkamilifu ambaye angepewa uwezo wa kuongoza nchi hii kwa sababu ya tabia yake. Si mtu ambaye anafikiria jambo ndiye azungumze. Masuala ya nchi si masuala ya kuchukuliwa hivi hivi au kwa mchezo kama watoto wa chekechea. Maneno anayozungumza ni maneno ambaye yana uzito mkubwa katika nchi, na ukiropoka bila ukweli, hayo mambo yanaweza tumbukiza nchi pabaya. Leo hii hayo matamshi yameendea Wakenya na Wakenya wengi wanafikiria huyu bwana anazungumza mambo yaliyo na ukweli, ili hali mambo yake ni kujitetea tu ama kujiweka mbele ya wananchi waone ya kwamba yeye ni mtu wa busara ama ni mtu mzuri ambaye anaweza pewa nafasi nyingine ya kuongoza nchi hii. Gachagua anafaa achukuliwe hatua kali sana, na anapokuja katika mbele ya vyombo za habari lazima ajue ni nini anazungumzia. Mambo anayezungumzia akiwa kwake na mambo ambaye anapeana nje ya nchi lazima ayapige msasa ndiposa azungumze. Kwa hivyo Gachagua sisi tunasema hivi, DCI achukue hatua kali sana, wasilale usingizi, wamchukulie Gachagua kwa kina kabisa, wamhoji, apeane wananchi wa Kenya ama alioshe jina lake, ni vipi anajua RSF, kwa sababu sisi wengine hatujui haya mambo anayozungumza kiholela holela. Kwa hivyo DCI tumeomba kwamba hizi siku tatu huo umechukua hatua na ueleze Wakenya waone ya kwamba Gachagua anapeana wananchi wa Kenya mambo ambaye ni ya ukweli na Wakenya wajue ukweli uko wapi, kwa sababu akiongea inaonekana ya kwamba labda ana ukweli. So sisi tunataka DCI amhoji, aweke kizimbani, amhoji na tujue ya kwamba ni nini anachozungumzia. Kwa hayo machache nawashukuru.
Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Power.
Bunge power.
Power.
Bunge la Mwananchi ni movement for political accountability. Na chochote ambayo anaongea hakuna mmoja ambaye tunamchukulia kwa urahisi. Nikifikiria vizuri, Gachagua si deputy president wa kwanza kutolewa.
Kenyatta alikaa na wawili, alikaa na watatu, alikaa na Oginga, alikaa na Mulumbi na akakaa na Moi. Kibaki, Moi alikaa na watatu pia. Kibaki alikaa na wawili. Kwa hivyo katika hao wote ambao ameshatolewa, hakuna mmoja ambaye kuongea na mambo mengi kama Mheshimiwa Gachagua. Kulingana na vile ambayo tumekaa sisi kama bunge la mwananchi, tumeonelea mambo ambayo anazungumzia na Gachagua, ana habari kamili. Na ukisikia mtu anakusengenya, ukimuita anaweza kuambia habari kamili. Kwa hivyo ile kitu ambayo tulikuwa nataka ni director wa investigation amuite kwa ofisi yake atuwapatie habari kamili, kwa sababu ile ambayo alipeana ni summary. Ni vipi president of the country like Ruto, Mheshimiwa Ruto anaweza kuwa kama anajuana na maharamia wa Sudan? Hiyo ni jambo la kuonyesha kwamba Kenya si nchi ambaye anajiamini, ni kama nchi ya majambazi. Na kwa sababu yeye alikuwa naye pale, ni lazima atuelezee kinagaubaga, tumuelewe. Wewe bwana Mheshimiwa Gachagua ulisema kwamba huyu ndiye ameaccommodate majambazi wa Sudan. Ameaccommodate namna gani? Walipanga nini? Walipanga lini? Na ifanyike lini? Na watu waliokufa Sudani walikufa kwa mikono mwake, ili tuweze kuelewa. Na la sivyo achukuliwe hatua kamili, iwe ni funzo kwa wengine ambao wanatarajia kufanya jambo kama hilo, kwa sababu huwezi kuwa kama tuko na nchi ambaye ni ya jokes ya watu ambao wanataka kufanya mzaha na utawala. Ya pili, si ndio wenye hii nchi, na kama si ndio wenye hii nchi, ni lazima mambo yote inayofanyika iwe kama tunaichukulia kwa utaratibu na tunaiweka maanani, kwa sababu huwezi kuwa na kiongozi ambaye anaongea hii leo, kesho anaongea kama mtu mlevi ambaye hajielewi anaongea nini. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Si jambo la kushangaza kuambia kwamba ikiwa kwamba mkubwa director wa NIS ama wa DCI kama hatachukua hatua, uelewe kwamba katika katiba yetu ya 2010 ambayo tumeandika, power zote huwa inakaa na sisi. Either tunaweza ku exercise indirect or direct. Tunaweza kuchukua hatua tuelekee mpaka mahali pale within a duration of 3 days. Kama hatakuwa amechukua hatua, basi na yeye mwenyewe atatuambia ni vipi tutakaendelea, kwa sababu kitu ya kwanza, hii ni jambo ambaye haikutufurahisha sisi kama wananchi wa kawaida. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Kwa hayo machache, nadhania tumesomewa mambo mengi. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa NG atueleze vile ambavyo.
Chairman Youth Council Victor.
Asante sana Bwana Echi. Kwa majina naitwa Magero Andale na mimi ni National Coordinator na Chairman wa vijana Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Nikiongezea tu kwa yale maneno ambaye wakongwe wangu wameongea, nataka kuambia Bwana Gachagua ya kwamba wakati ulikuwa unakula sisi hatukuwa, ulikuwa unatusifia vile Bwana Ruto alikuwa mtu mzuri, na wewe ndio baadhi ya wale watu ambao walijitolea mwanga kutafutia Bwana Ruto kura. Sasa hivi kwa sababu ulitolewa kwa serikali, ndio maana umeanza kupayuka payuka, kuanza kutupigia kelele kwa mtandao, na hizo drama ambazo mnatuletea katika hii serikali yetu sisi hatutaki. Sisi tunataka nchi ambayo imelainika, nchi ambayo imeangalia mbele, tuendelee kwa pamoja. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Nikiaddress vijana wenzangu ambao naona kwa mtandao vijana wanashika mori sana. Tuko tuna Kenya moja na hatuna Kenya ingine. Kwa hivyo mkiamua kubomoa hii Kenya, mkiamua kuleta uadui katikati ya Kenya na majirani wetu, mjue ile kitu mababu zetu walipigania ile miaka ya 63, 60, 50 huko, sisi tutakuwa tunaharibu legacy.
Ambayo haitajijenga na siku moja, kwa sababu kujenga taifa inachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo tuepuke na hawa watu ambao wanaongea maneno ya kikabila, maneno ya kutenganisha watu, maneno ya kupiganisha watu. Asanteni sana.
Bunge la Wananchi, vile tumesema, tumeomba serikali ya Kenya ifuate katiba yetu ya Kenya, na sisi kama wanabunge tumekuja mbele ya serikali na article kadhaa katika constitution yetu. Tunaomba serikali iangalie article 1, sovereignty of the people, ituangalilia article 22, enforcement of Bill of Right, ituangalilia article 37, freedom of demonstration, ndio tuweze kupeleka ndugu yetu Gachagua mahali yeye inafaa. Sisi kama wananchi tunaomba wale mandugu zetu wa Sudan, we are tendering our apology kama wananchi wa Kenya kwa yale imetendeka. Mchukue hiyo as an individual. Hiyo ni sauti ya mtu mmoja, sio sauti ya nchi. Na sisi kama wana Kenya tunapenda wa Sudan. Wa Sudan ni kama sisi, we are living in Africa and Africa is one. Kwa hivyo tuendelee na mabiashara yetu, tuendelee kukaa kama mandugu na Mwenyezi Mungu atatubariki. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Bunge la Wananchi, Wananchi. Asanteni sana.
Any question?
Any question from the press? Sawa.